Ndani na babake. Mimi nikaa nipo nje tu na mama mwenye nyumba wangu na watoto na wajukuu zake pale. Na kazi ya kupiga stori pale, sababu watoto walikuwa wanafanya wapiga mada. Hapo ikatoka mtoto anacheza tu ndani vizuri. Wakati tumekaa mpaka saa 2, akatoka yeye na mtoto kambeba. Mimi nikajua anaenda dukani, anavyoenda naye tu. Nimekaa mpaka saa 2 ile simuoni. Nikamwambia mama mwenye nyumba yangu, Mama Samu, mbona huyo arudi na mtoto mpaka sasa hivi? Kwa nini nimfuatilie? Nikaenda dukani nikakuta hayupo. Nikaenda kilabuni nikajua labda kaenda kilabuni, hayupo. Nikaenda kilabu cha pili hayupo. Nikarudi tena nikamwambia Mama Samu, bado mimi hajarudi na mtoto. Akasema bado. Nikabidi nianze kutoka tena nikamtafute kwa awamu ya pili. Ndo nikamkuta huyu mama balozi. Balozi wangu huwa anaongea na simu. Namtafuta hapo Mama Eliza. Akasema Mama Eliza gani? Hapo anapokaa. Akabidi na mimi nikawa napita, nikasema mbona ananitaja? Ikabidi nirudi nyuma kidogo. Akaambia Mama Eliza mwenyewe huyo hapa. Mama Eliza unaitwa. Nikamwambia kuna nini? Akasema kuna mtoto kaokotwa huko ubalozi wa pili. Nikasema mimi mwenyewe natafuta mtoto kaondoka na baba yake, ndo nawatafuta. Akasema basi twende huko. Kweli kwenda kule kwa balozi namba 2, ndo nikamkuta mama kampakata mwanangu. Nikamwambia mama, mtoto wangu nani kamleta? Akasema baba yake. Mimi nilikuwa nimelala, akaja kunigongea, kuniita mama, mjukuu wako huyo hapo. Akawa nasikia kamweka pale kizingitini mlangoni. Mama anafungua mlango akamkuta mtoto. Ndio maana nimeamua kuja hapa kwa balozi. Nikamwambia mama, mwanangu mzima? Akasema mzima, naomba nimnyonyeshe. Akasema mwache kwanza, utamnyonyesha tu. Tukabidi twende kituoni. Kwenda kituoni tukaja hapo hospitali. Hospitali tumekuja tena, ametuita kituoni na mama, tukaenda kutoa maelekezo. Ndio hivyo, ndio tukabidi tuje tena, tukarudi na maaskari nyumbani na balozi, tukaanza kutafuta. Tukasema, wakasema ana rafiki, akasema kuna rafiki zake anapoendaga anapajua. Kwa hiyo tukabidi tuende pale, tukaanza nikaonyesha nyumba na kuwaga nao. Wakabidi pale waanze kuamsha marafiki. Kuna rafiki mmoja anaitwa Mua, anamjengeaga nyumba. Akamwambia mimi nimemuita toka asubuhi saa 4 aje nijengee nimalizie kujenga hapa, ila toka saa 4 sijamuona mpaka sasa hivi. Ila toka nilivyoongea naye toka saa 4 mpaka sasa hivi sijamuona. Ndio hivyo tukaanza tukaenda kwa dada yake, tukajua labda kaenda kwa dada yake. Tukamkuta dada yake akasema na mimi hajaja huku. Basi tukaamua turudi nyumbani pale kwetu. Tulipofika pale, basi wale maskari wakaniambia basi wewe pumzika. Nikamwambia hapana, siwezi kupumzika, acha niende hospitali nikamwone mtoto. Wakaambia wewe pumzika tu. Nikamwambia siwezi kupumzika, mwanangu yupo hospitali. Baada ya hapo akamwita mama mwenye nyumba, akaambia bwana wewe pumziki. Ndo akaja balozi akaambia Mama Eliza kaa kwanza. Nikakaa ndani kwa mama mwenye nyumba. Nilipokuwa nimekaa ndani kwa mama mwenye nyumba, balozi ndo anakuja kuniambia.